Mara kadhaa hapa nilikuwa nikikuletea story kuhusiana na msanii Ringtone kuwaponda sana wasanii ambao walikuwa wakifanya nyimbo za Injili, namzungumzia Willy Paul pamoja na Bahati, kitendo chao cha kuacha muziki wa Injili na kufanya muziki yani secular music, muziki ambao kwa sasa umeweza kuwapa umaarufu mkubwa sana na mafanikio kwenye muziki wao. Na kwa sasa ni miongoni mwa wasanii wachache sana kutokea nchini Kenya ambao wana nguvu na ushawishi mkubwa kupitia muziki wao. Kwa East Africa hakuna asiyemfahamu Willy Paul, kwa East Africa hakuna asiyemfahamu Bahati kupitia muziki wake. Hawa ni miongoni mwa wale wasanii ambao wana nguvu kubwa sana na muziki ambao wanaufanya umekuwa na mapokezi makubwa sana, si kwa Kenya bali hata nje ya Kenya pia. Tunafahamu Ringtone Apoko T Date anaofanya muziki wa Injili na kupitia muziki huo ameweza kumpa umaarufu mkubwa Bahati. Ni mmoja kati ya watu ambao alikuwa akipinga na kuwaponda vikali sana msanii Willy Paul pamoja na Bahati kwa kitendo chao cha kuacha muziki wa Injili na kufanya secular music, na akawa anawaponda akidai kwamba kitendo ambacho amekifanya hakimpendezi Mwenyezi Mungu, kwani wanaufanya muziki wa kishetani. Ilikuwa ipiti muda kumwona Ringtone Apoko kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram akiweka videos ambazo anarusha vijembe kwenda kwa Willy Paul pamoja na Bahati. Kuna kila post ambazo alikuwa akiziweka lazima arushe vijembe kwa wawili hawa. Mara baada ya hivi majuzi kupata majanga ya kujeruhiwa vibaya kwa rungu na Robert Alai, mmoja watu walioweza kureact alikuwa ni pamoja na Willy Paul ambaye alijirekodi videos ambazo zilimuonesha akiwa anamponda na kumdhihaki vibaya sana Ringtone Apoko kwa kitendo chake cha kujeruhiwa vibaya kwa rungu na Robert Alai. Kwa hiki ambacho Willy Paul alikifanya kama kumdhihaki Ringtone, ilionyesha kabisa ya kwamba alikuwa na uhasama mkubwa sana na mwimbaji huyo kwa kile ambacho alikuwa akikifanya kuwaponda, yani yeye pamoja na Bahati. So kwa kitendo chake cha kumdhihaki Ringtone ilionyesha kabisa wawili hao huenda wakawa na uhasama mkubwa sana, yani Ringtone pamoja na Willy Paul. Na ilionyesha kabisa Willy Paul alikuwa akichukizwa vibaya sana na yale maneno ya shombo ambayo alikuwa akiyatoa Ringtone kwenda kwa wawili hawa, namzungumzia Bahati pamoja na Willy Paul mwenyewe. Sasa kwa sasa ukipita kwenye ukurasa wa Instagram wa msanii Willy Paul utakutana hii picha na kisha amesindikiza na caption hii: na kuombea upone Ringtone, samahani sana kwa kutoonyesha sapoti kwa kile kipindi kigumu ambacho kimekukuta. Tuko pamoja.